Kwa hiyo maswali ya ule mzimu wa Kipwerere. Swali la kwanza, eleza ni kwa nini mzimu wa Kipwerere uliogopwa sana. Kwa sababu mle ndani ya kichaka kile mlikuwa na giza nene kuliko giza la kaburini, si ndio? Kulikuwa na giza nene kuliko lile giza la kaburini. Pili, mzimu ule ulizungukwa na makaburi na ukaota kwa kuwapo kwa kaburi moja mashuhuri zaidi, si ndio? Lakini pale unapaswa kusema tu ulizungukwa na nini? Na makaburi. Tatu, ni kichaka hiki kilizikwa mtu aliyekuwa akitisha kwa nguvu za miujiza, si ndio? Kulikuwa na kaburi pale la mtu huyu ambaye alikuwa akitisha kwa nguvu za kimiujiza. Pia tunaelezwa kuwa watu wanaogopa ule mzimu kwa sababu mzimu wenyewe jina lake, kile kitendo, jina tu la mzimu wa Kipwerere katika kile kitanda, jina la kile kitendo cha kichaka kile kuitwa tu mzimu tu kilikuwa homa ya jiji na shetani tosha, si ndio? Kuitwa tu mzimu wa Kipwerere watu walikuwa wanaogopa, ilikuwa homa ya jiji na shetani tosha, kuitwa tu mzimu. Pia tunaambiwa pale katikati, yani mzimu wenyewe ulikuwa katikati mwa kichaka na uwazi wenye ekari ngapi? Ekari zilikuwa ngapi? Moja. Ekari ngapi? Ni 100. Hatuko pamoja. Tusomee hapo, tumeambiwa kichaka kiko nini? Tusomee sehemu hiyo.
Kurasa 41.
41, soma.
Aya ya tatu. Mzimu wa Kipwerere ulitisha kwa nini? Kwanza, jina lake, yaani kile kitendo cha kichaka kile kuitwa mzimu kilikuwa tu homa ya jiji na shetani tosha. Kubwa zaidi, kichaka kile kilikuwa katikati ya kichanja kikubwa chenye uwazi wa kiasi cha ekari moja.
Ekari moja ilikuwa ndani ya ekari moja, si 100, ekari moja. Tumesema pale kulikuwa na giza nene kuliko giza. Pia ni kwa sababu kilikuwa pia katikati ya kichaka, kulikuwa pia na kulikuwa na kaburi. Jina lenyewe kulikuwa pale na kaburi kubwa la yule mtu ambaye alikuwa anatisha mwenye nguvu za kimiujiza. Swali la ba, jadili matumizi ya kinaya katika hadithi hii. Kwanza ni kinaya polisi hawakushughulika kuwakagua kina mama walioenda kuchotea maji shetani wa mzimu, si ndio? Kwanza si polisi wanapaswa kukagua kila mtu, lakini kwa ni kinaya, ni kinyume cha matarajio kuwa wakukagua kina mama hao. Pili, ni kinaya kuwa Salihina anapinga utumiaji wa dawa ilhali yeye si anazitumia. Anazitumia dawa za kulevya, za kuvuta na za kunywa, anatumia zote. Pia tatu, utumiaji na usambazaji wa dawa za kulevya ulipigwa marufuku, lakini tunaona kuwa zinasambazwa pale mzimuni, si ndio? Zile dawa zinasambazwa pale mzimuni. Haya, ni kinaya kuwa wazee waliwaambia watoto kuwa kuna shetani wa mzimu na wasiende sehemu ile kwa sababu shetani ana watoto wake pale, si ndio? Ilhali tunakuja kugundua wao ndio walikuwa wanajiita shetani, wao walikuwa wanadanganya tu. Si ni kinyume cha matarajio? Hatutegemei wao wanadanganya watoto. Pia tunaona kuwa ni kinaya Salihina anamwadhibu msimulizi kwa kusimama na msichana wa makamo, si ndio? Anamwadhibu viboko vingapi? 10, si ndio? Ilhali yeye anahusiana na nani? Bisho ambaye ni mke wa wenyewe, si ndio? Pia ni kinaya kuwa Bisho anaondoka nyumbani na kumwacha nani? Mumewe ambaye ni mgonjwa, si ndio? Na kutoka kwenda kufanya nini? Kumwona Salihina. Pia ni kinaya kuwa yeye anamwacha mumewe ambaye ni mgonjwa na kwa kisingizio kuwa anaenda kumwona nani? Mtoto wa jirani, si ndio? Ambaye pia ni mgonjwa. Sasa unaona? Tunapaswa kukaa pale wako kwanza apone. Ni kinyume cha matarajio. Hoja pale zilikuwa nyingi. Niliona kuna watu walikuwa wameziandika vizuri.
Swali linalofuata, tusomee swali linalofuata. Nimesahau kuja na hiyo karatasi.
Eleza sifa za wahusika wafuatao.
Wahusika wepi?
Msimulizi.
Msimulizi, Bishona.
Salina.
Kwa hivyo msimulizi ni mdadisi. Alikuwa na ari ya kudadisi na alitaka kujua nini kiliendelea kwenye mzimu hadi akawafumania Salihina na Bisho mzimuni. Pili ni mkakamavu. Mkakamavu ni yule mtu jasiri. Alikuwa na hari ya udadisi bila ya ule woga na hofu iliyokwishajengeka tangu hapo zamani. Ni mwenye shaka. Wakati alikuwa anafanya udadisi pale kwenye mzimu, utafiti ule wake ulikuwa unaendelea na kumuongezea nini? Shaka. Yaani shaka ni wahaka. Pia msimulizi ni mwenye makini, anachunguza wafanyacho watu kabla ya kuingia mzimuni, si ndio? Na anagundua kuna wimbo ambao alikuwa anaimba mara ngapi? Mara tatu. Kisha kuna Salihina. Salihina kwanza ni mwenye kuadilisha, anamwadhibu msimulizi viboko 10 baada ya kusimama na msichana mmoja wa makamo wapi? Pembeni. Pili ni mkali. Alikuwa mkali mithili ya simba jike ananyonyesha watoto wake. Ni mnafiki, anajifanya mwema kumbe anatumia dawa za kulevya na kushiriki uasherati na Bisho ambaye ni mke wa wenyewe, na anaishi gushi kwa sababu analagua dawa za kulevya kupitia mzimu wa Kipwerere. Bisho ni mnafiki. Ni mnafiki kwa sababu anajifanya mwema kumbe anatumia dawa samani. Ni mnafiki, anatumia wanawake kusafirisha dawa za kulevya akidanganya kuwa anaenda kuchotea mzimu nini? Maji. Pili ni mzizi, anahusiana kimapenzi na Salihina ilhali ana mume wake. Ni mwenye nia dhaifu, japo mumewe alikuwa mgonjwa, akae nyumbani kumsaidia. Anamdanganya mumewe na kwenda kuhusiana kimapenzi na nani? Salihina. Pia ni mdanganyifu, anamdanganya mumewe ameenda kwa jirani kumjulia hali ya mtoto wake mgonjwa. Ni mtanashati. Hata usemi ni mtanashati, unasema ni mrembo, sema ni mrembo. Msimulizi alisema kuwa Bisho alikuwa maridadi na nini? Nadhifu. Swali la mwisho hapo tusomee.
Je, tunajifunza nini kutokana na hadithi hii?
Yaani sijui nani alipata hilo swali atusomee. Unajifunza nini kutoka kwa hadithi hii? Watu wajifunze, unajifunza nini? Unajifunza kuwa unapaswa kufanya nini? Kutia nini mambo ya kizamani, mambo ya jadi au tamaduni katika mizani, si ndio? Unapaswa kuzitia katika mizani hivi kwamba unapaswa kuanza kutafakari kuwa kama ziko sawa bado zinafanya kazi au ni watu walikuwa wamebuni mambo yao. Kama tamaduni za jadi zilikuwa zinasema wanawake hawapaswi kula mayai, si ndio? Hawapaswi kula kichwa cha nini? Cha mbuzi, akichinjwa. Unapaswa kutia katika mizani ndio uone kama kuna zile zinafaa au zile hazifai. Pia mimi nauliza, unapaswa kutia dini katika mizani? Jiulize, unapaswa kutia dini katika mizani. Wewe jiulize wewe mwenyewe kama unapaswa kutia kwenye mizani, kwa sababu dini si ni kuamini. Pia tamaduni ni kuamini, unapaswa kuzitia kwenye mizani. Si unaona msimulizi alitaka kujua zaidi akadadisi, si ndio? Aha, jambo la pili, unajifunza nini? Kuwa ukianza kuwakosoa wenzako uwe mstari wa mbele kufanya vizuri katika hilo jambo unawakosoa. Huwezi kuwa unaambia wengine wasiibe na wewe unafanya nini? Unaiba. Huwezi ukafanya hivyo. Kwa sababu Salihina yeye mwenyewe alikuwa anatumia nini? Dawa za kulevya, na anawaambia wengine wasifanye nini? Wasitumie. Pia tunaonyeshwa kuwa kuna madhara makubwa ya dawa za kulevya. Kwa sababu Salihina angekuwa hajatumia dawa za kulevya, si angepatikana pale. Si angekimbia. Lakini alikuwa ukitumia dawa za kulevya watu watakupata tu hapo. Mtupu mtupu hapo tu watu wanakupata tu, kwa sababu akili yako si timamu. Lakini unaambiwa wakati mwingine sijui kunaenda nini. Swali la kwanza, naamini watapenda kuifanya kazi hii takatifu.
Eleza muktadha wa maneno haya au dondoo. Msemaji ni Salihina, si ndio? Anamwambia nani? Mahali ni wapi? Mzimu wa Kipwerere, si ndio? Haya, ni sababu walikuwa ni kichocheo cha kauli hii, walikuwa wanajadiliana kuhusu namna usafirishaji wa dawa za kulevya unavyofanywa kuzileta pale mzimuni na wanawake, si ndio? Kwa hivyo walielezea kuwa wanafanya nini, tukielezea zaidi hapo umeshaeleza. Ukitaja tu walikuwa wanazungumzia kuhusu usafirishaji wa dawa za kulevya kuja mzimuni, umeshapata. Lakini wanawake walikuwa wanasema wanaenda kuchotea mzimu nini? Maji, kisha wanaziweka pale kwenye ndoo na kuzileta pale. Bainisha mbinu mbili zinazojitokeza pale. Ni mbinu gani? Kuna dialojia, si ndio? Hapa dialojia kuna mazungumzo kati ya nani? Hii ni dialojia. Salihina, si ndio? Si ni dialojia kwa sababu anazungumza. Pia nilikuwa nashangaa kwa nini watu hawaoni kazi hii takatifu. Takatifu imefananishwa ile kazi ya kutumikia mzimu inafananishwa na kazi ambayo ni takatifu, si ndio? Ni kazi ambayo ni takatifu. Kwa hivyo ni ufananishaji wa moja kwa moja, ni sitiari au jazanda. Inafananishwa na kazi takatifu, ile takatifu. Pia hapa kuna kinaya, si ndio? Kazi hii inaitwa ni kazi takatifu, ilali ni uuzaji wa dawa za kulevya. Utakatifu uko wapi? Utakatifu unatokana na vitu ambavyo ni safi vya kuamini katika nini? Imani, si ndio? Nishangaa watu hawakuona vile. Haya. Kwa hoja tano, onyesha ufisadi kwa mujibu wa dondoo. Ufisadi wa kwanza, Salihina anawatumia wanawake kusafirisha vileo na kudanganya kuwa anachotea mzimu maji. Ufisadi ni nini? Tuanze hapo. Kwani nipeleka jibu jingine? Kuna jibu ambalo lilikuwa sawa zaidi. Kwanza majibu ambayo ufisadi yalikuwa safi zaidi ni tulikuwa tumeshashughulikia ufisadi. Tumeshughulikia ufisadi tena ama tumeshughulikia kinaya? Haya, ufisadi. Kuna moja ya kinaya kama ile ya ufisadi tu. Ni pale ambapo askari hawakagui nani? Kina mama, si ndio? Wakienda kuchota maji hawakagui lali. Huu ni ufisadi. Unapendelea upande mmoja. Kwa nini hawakagui wale kina mama wanaoenda kuchota maji, wanaenda kuchotea mzimu maji? Huo ni ufisadi. Salihina kuadhibu wanaotumia vileo, ilali yeye mwenyewe anafanya nini? Anatumia. Pia Salihina kuadhibu wanaosimama na wasichana au vijana kama msimulizi, ilali yeye alikuwa anahusiana nao bisho. Unajua yeye ndiye kiongozi, si ndio? Ufisadi ni nini? Utumizi mbaya wa mamlaka, si ndio? Kutumia vibaya mali ya au kufuja mali ya umma, si ndio? Kwa hivyo lazima kwanza uelewe maana ya ufisadi ni ndio tunasema anatumia mamlaka vibaya. Aha, jambo jingine kuhusu ufisadi tumesema kuwa wanawake wanasafirisha vileo na kudanganya kuwa wanachotea mzimu maji, kwa ya kwanza, sawa. Wengine wanatumia mamlaka yao vibaya, ni wazee kuwadanganya watoto kuhusu mzimu ule, si ndio? Wanawadanganya kuwa kuna mzimu na ana watoto, si ndio? Ilali wanajua hakuna nini? Hakuna mzimu pale na hakuna watoto, hakuna shetani wa mzimuni. Si walikuwa wanamdanganya kuna shetani wa mzimuni na ana watoto. Si ni uongo? Wametumia mamlaka yao vibaya kama wazee. Wakati wote wakisikia sauti wanasema sasa watoto wameenda kulala, imebaki shetani na mkewe, si ndio? Wanazungumzia shughuli. Sawa, tufike pale swali la mwisho limeru.